Kuna mgeni.
Kuna mgeni?
Shikamoo. Habari za asubuhi.
Nzuri, marhaba, karibu sana.
Asante.
Tusaidie nini?
Naomba ufanye service ya gari. Ni unajua kwenda porini, huu ni kazi. Na gari limeanza kuchoka choka kuwa na shida nyingi.
Hakuna shida, tutakusaidia tu.
Gari lako linapendeza. Lina shine kama binti.
Binti?
Yeah, kabisa.
Gari binti?
Si tunavaa pink pamoja.
Yaani hili gari kwa kweli nalipenda na limekuwa ni sehemu ya pili moyoni mwangu.
Nani wa kwanza, mke wako?
Mjukuu wangu, umetambua hilo? Ndio, wa kwanza ni mke wangu. Tuko pamoja, mke wangu, gari hili na mimi. Wote tumekaa, tumeishi muda mrefu sana. Tumetembea huko na huko. Na kila mmoja ana hadithi ya kusimulia maishani. Hata hili gari linaweza likasimulia mengi likopita kwenye makorongo huku na huko. Gari nalipenda, siwezi kuliuza kabisa. Sote tumezeeka pamoja. Nalipenda kweli kweli.
Ni muhimu kusikia gari linasemaje. Linasema chok chok au teng teng.
Unamaanisha gari linaongea? Halina mdomo na haliongei.
Epi, unasikia gari linaweza kaongea bila hata mdomo. Unaona, kwa mfano labda nikiishiwa mafuta, bidi ununue mafuta, hapo nishaongea tayari. Breki zimekataa ghafla, hapo unatakiwa kufanya nini? Ukaze vizuri breki zako, unaona za gari lako, sawa? Na pia mfano umeenda porini, ukaenda wapi huko, labda matope, mavumbi, manini, ukirudi hapo ndani tena. Kwa hapo nini tayari nishaongea kama nifanyie safi basi best yangu ni mchafu sasa hivi. Kwa hapo nishaongea tayari.
Hata mimi sijajua kwamba gari linaweza kusema kitu. Sasa gari letu linaweza kusema, nimeenda kwa makorongo, nimepanda milima, nimevuka mto.
Ndio.
Mwishoni litasema dunia kazi.
Nafikiri pia gari lako ni vizuri kama tukisikiliza tusikie linasemaje. Itakuwa vizuri?
Naomba usikilize.
Haya, tusikilize kidogo tunasemaje.
Haya.
Mama, niliona alama ya SIL kwenye gari lako. Ina maana gani?
Sasa SIL International ni jina la chama chetu. Na kwa shirika tunafanya kazi kwa utafiti wa lugha mbalimbali na kutafsiri Biblia kwa lugha hizo. Njoo. Kwa mfano katika Tanzania, angalia watu wanaongea lugha nyingi.
Oh, lugha nyingi.
130. Lakini ni wachache wanaopata nafasi ya kusoma Biblia kwenye lugha yao ya mama.
Ni raha kweli kusoma Biblia kwa lugha ya mama. Nilipoanza kusoma nilipata utamu wa kusoma habari njema. Sasa mnafanya kazi upande gani?
Sasa tunaishi sehemu za Loliondo na tulikaa pale miaka 15 na tunaongoza mradi wa kutafsiri Biblia. Hapa inasema Temi na lugha ni Gitemi na hawa watu wanaitwa Batemi.
Aha.
Tulikaa na watoto wetu wanne.
Sasa ilikuwaje kutoka Ulaya na kuja hadi huku kwa Batemi? Naomba kusikia ilikuwaje.
Nitakusimulia.
Babu samahani, naomba unisaidie kitu fulani mara moja hapa.
Aya.
Gari imetoka mbali inaonekana.
Sasa nitakuambia mara ya kwanza ya kusikia neno Batemi ilikuwa kwenye shule ya Biblia Ulaya. Na majirani yetu kwa bahati nzuri walikuwa Watanzania. Na hawa walisimulia kuhusu Tanzania na Batemi wanavyoishi. Siku ile ile tulipata wito wa kufika Tanzania na sio mahali pengine. Kumbe tulipofika kijijini Digo Digo, tulikuwa familia wa kwanza wa kuishi nao. Lakini sio kwamba tulikuwa wa kwanza wa kusambaza Injili. Hapana, kanisa limeanzishwa miaka 50 iliyopita.
Hamna mtu kweli anaweza kusema mimi wa kwanza. Ni Mungu anakanyaga udongo. Ni yeye anayetangulia.
Nakushukuru Bwana umwema kwangu, nakupa wimbo sababu unanipenda. Mikononi mwako napata amani, unasikia ombi langu, moyo wangu wako. Nakushukuru Bwana umwema kwangu, nakupa wimbo sababu unanipenda. Hakuna anayenipenda wewe peke yako, unanielewa vizuri sana. Nakushukuru Bwana umwema kwangu, nakupa wimbo sababu unanipenda. Nakushukuru Bwana umwema kwangu, nakupa wimbo sababu unanipenda. Ilikuwaje matoka Ulaya na watoto wadogo? Walikuwa wadogo kiasi gani?
Sasa mtoto wa kwanza Joshua alikuwa na umri wako tulipofika. Na mi nakumbuka Siloliondo ni kama porini kidogo. Mzee alienda kusalimia majirani na mimi nilienda kusalimia wengine kujifunza hiyo lugha ya Gitemi, na hata mfanyakazi amekuwa ameshaenda, kwa hiyo watoto walibaki wenyewe. Joshua anacheza bustanini, anaona nyoka.
Nyoka
Hakimbii, anasema nitamua. Kama mwanaume. Anatafuta jiwe, anasema Ek! Kumbe amepiga mkia, sio kichwa, na kichwa kinaamka hivyo hivyo. Anasema nifanyaje, nifanya hivyo, piga angamizi. Akamua. Tuliporudi jioni, tunamwona anacheza hivyo na nyoka.
anacheza na nyoka kabisa, anamzungusha.
Hivyo hivyo, tukalia. Mungu akamlinda kabisa.
Inashangaza.
Maji hapo.
Hapo.
Aha. Aha. Funga. Aha. Leta ule upepo pale. Tupulize hii.
Na kweli kila mtoto na kila mtu anaweza kukumbuka wakati Mungu alipomlinda. Si ndio? Ni muhimu wakubwa na wadogo wasikilizane, sababu kila mtu ana hadithi yake.
Tusikilizane kabisa.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 12 hadi cha 13.
Kila mtoto ana haki ya kusikilizwa.
Ni muhimu kusikiliza maoni ya watoto kwa sababu wao hawawezi kutufahamu sisi tunataka nini na sisi tuna haki zetu tunatakiwa tupate. Ndio maana ni muhimu kusikiliza maoni ya watoto nini wanachotaka.
Ni muhimu kusikiliza maoni ya watoto kwa sababu itatufundisha kwenye masomo yetu, maisha yetu na vitu mengine kadhalika.
Ni muhimu kusikiliza maoni ya watoto kwa sababu anaweza akatoa maoni fulani na yakainua jamii au kitu chochote ambacho kilikuwa kinatafuta namna ya kupewa maoni na kuweza kusaidia.
Tunaposoma Biblia, tunaona kwamba waandishi walikuwa wengi, watu kama 40. Na muda wa kuandika Biblia ilikuwa karne 15, muda mrefu. Na Biblia inatusimulia hadithi za zamani. Tunaona Mungu alitaka kuongea na watu wa makabila tofauti na watu wa zamani. Aliongea nao sio na sheria yake, sio na ukali wake, lakini na upendo wake. Na mpaka leo hii ni habari njema kwamba Mungu anaongea nasi, anatuvuta na upendo wake. Nakumbuka wakati timu yetu ya watafsiri walitafsiri kitabu ya Yona. Sasa wengine walisema, kitabu cha Yona? Mbona Batemi wanakaa porini? Hawafahamu meli, hawana bahari, hawana samaki kubwa, hawana mji kubwa kama Ninawi. Wataelewaje? Lakini kumbe walishika storia vizuri.
Nikisikiliza hadithi natamani kuiga, lakini hadithi ya Yona sitaki kumezwa na samaki.
Yeah. Kweli Yona alikuwa mtu wa ajabu. Na tukisoma kitabu cha Yona tunafikiri mara kwa mara, kumbe hata mimi naweza kuwa mjanja kama huyu nabii Yona. Hata mimi naweza kutoroka na kujificha kutoka uso ya Mungu. Si ndio?
Nilikuwa juu ya mlima nikimtazama baba na kondoo, ilikuwa shwari bila shida. Ghafla akatokea simba akiwa kwenye mawindo akitazama kuchukua kondoo. Nilishituka nikapata hasira, nikamfukuza akakimbia. Kwa kila hali uko hapa, kilicho mbele uko hapa, ninapogopa uko hapa, hakuna matata ukiwa na mimi. Kulikuwa jitu liitwa Goliath, aliongea vibaya juu Mungu, aliita kama kuna shujaa anaweza wapigane kwa sime. Niliamua kuchukua jiwe, ilikuwa haiwezekani kwangu, lakini Mungu alikuwa nami, nikamshinda Goliati. Kwa kila hali uko hapa, kilicho mbele uko hapa, ninapogopa uko hapa, hakuna matata ukiwa na mimi.
Biblia inatusimulia hadithi nyingi za zamani. Timu yetu mwaka huu walimaliza kutafsiri kitabu cha Mwanzo, na kwa Gitemi inaanza hivyo: Murunelu jwa binto byonse mugwe agegere nse negolo. Hii inasema Mungu aliumba dunia na mbingu. Lakini Mungu aliumba binadamu. Tunafanyaje? Tunamkataa. Umeshawahi kukataa kitu baba anasema?
Wakati mwingine huwa nakataa.
Kweli. Umeshasema hapana baba. Ni hivyo hivyo binadamu wanafanya, na Mungu anaendelea kama baba kutupenda. Yaani alituma Yesu duniani. Kuna mstari kwenye Biblia ni Yohana 3 inasema, unaifahamu?
Neno la siku.
Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo, nadhani na ufahamu. Kweli na ufahamu. Babu alishanifundisha.
Sawa.
Yohana 3:16 unasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ehe, umesema vizuri sana.
Asante.
Halafu tunaposikia neno ya raha tunaanza kuimba, si ndio?
Kwenye gereji yetu huwa tunapenda sana kuimba na kuchora. Nainua mikono yangu sababu upeke yako Yesu ni furaha kwa wako. We imara mi dhaifu, unatembea nami, Yesu ni furaha kwa wako. We Mungu na rafiki yangu, hakuna mwingine unaishi nami na mbinguni. We Mungu na rafiki yangu, hakuna mwingine unaishi nami na mbinguni. Nainua mikono yangu sababu upeke yako Yesu ni furaha kwa Picha nimechora kwa ajili yako tulichojifunza leo. Yep.
Asante. Umechora vizuri sana na kunifurahisha sana na wimbo.
Asante.
Nashukuru.
Tayari.
Tayari tumemaliza. Haya mama, gari yako tayari.
Ah. Asanteni sana.
Sawa, gari iko tayari, kwa hiyo unaweza ukaenda bila wasiwasi kabisa. Alafu nimegundua kwamba nyinyi mnapenda sana safari za porini huko, safari ngumu ngumu.
Asante. Yeah. Na kweli bila punda hiyo tusingefika kabisa kijijini na kuendelea na kazi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Alafu
Sawa, asante sana.
Yeah.
nimegundua kwamba gari ilichoka kwa kupita katika barabara mbaya mbaya na nini. Alafu lakini tumebadilisha filter. Sasa tumeweka filter mpya, mnaweza kwenda popote bila kukwama tena njiani.
Safi sana. Haya.
Haya.
Asante.
Sawa, asante sana.
Na Happy, nimefurahi sana.
Mimi pia nimefurahi kujifunza mambo mengi kuhusu Biblia. Biblia zina hadithi nyingi sana na zingine watu wanafikiri ni za kupoteza muda, lakini kwangu zina maana na ni habari njema.
Haya.
Haya, asante.
Leo umefaidi eh?
Adira.
Haya bwana.
Kushangaza haijachakaa.
Haya, kwa heri.
Kwaheri. Mimi hata ndo
Haya, twendeni. Turudi kwenye ofisi yetu bwana. Haya mjukuu wangu, hebu niambie, ulikuwa unaongea nini na mgeni?
kanihadithia vitu vingi sana kuhusu maisha yake, lakini samahani, siwezi kurudia vitu vyote alivyoniambia kwa sasa hivi.
Epi wewe, haya bwana, nimekuelewa.
Mtoto wa Afrika Mashariki, nisaidie kwa kuchora picha utume kwa sanduku la posta Rafiki Gereji 7292 Arusha, Tanzania. Babu, utaangalia akishatuma picha utajua tumejifunza.
Nitafurahi sana we mtoto nikipata barua yako. Tafadhali chora picha na tuma kwa Rafiki Garage, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania.
Kwa pamoja tunasema kwaheri.
Kwa heri.